Timu mimi ninachosema namna upangaji wa timu kama nilivyosema pale, haikuwa na sababu ya kumtoa Samatta. Ilikuwa na sababu kabisa. Kuna wengine wanaweza kawa pale wanaenda kumkaba Samatta kwa kujua labda huyu ndio hatari wao. Lakini kumtoa anasema afadhali. Kwa tu kocha ni vitu, alafu makocha sio pia wa kuachia sana. Wakati mwingine wataalamu wetu mkisema tu kocha ameamua, hapana. Tufike wakati mwingine kwenye hili mnajadiliana. Hii ya kusema simuingilie sana kocha kama mimi, unidanganya nini? Mimi nimecheza mpira, nimefundishwa na walimu. Mimi nimechezesha mpira. Mimi nilikuwa katibu wa chama cha mpira mkoa huu wa Dodoma. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa timu ya polisi inacheza ligi kuu. Sasa vyote hivi mimi nisivijue. Haiwezekani. Kuna kipindi mimi nilifanya hivi, timu yangu ya polisi tumekwenda Arusha kule, kocha wangu akaacha wachezaji wangu watatu nje. Tunacheza na timu ambayo ni wazoefu, ilikuwa TMK nadhani. Nikamwambia hivi, mwalimu, huko sawa sawa kweli, bado tunamweka nje. Amani Mbaruku tunamweka nje Amani. Hivi kweli tunacheza na wale wazoefu? Akanikubalia, tukacheza na Bantu ndio alitufungia magoli. Kwa kuna vitu vingine sio mshauri eti kocha akasema tu. Kocha hapana, nikushauriana. Nikushauriana. Mimi mchezaji nasema siku zote, ndio maana wakina Sir mpaka wameitwa Sir Ferguson. Hawakutafuta umbo kubwa kama la Mwansasu acheze mpira. Anamtafuta Messi anayejua mpira. Ingawa viwango sasa hivi vinaelekeana. Maana ukiangalia sasa hivi tofauti na zamani, ulikuwa unamuona mtu vitu vya peke yake. Walikuwepo akina Diego Maradona. Unaona anafanya vitu vya peke yake. Lakini sasa hivi uchezaji umepungua sana. Zamani huyo mmoja wapo akiwepo Charles Boniface alikuwa na uwezo sana wa kufenti. Lakini sasa ukiangalia wachezaji wetu wakafenti sio ni vitu gani. Kwa mwalimu mimi kusema mwalimu afanye nini? Wachezaji wajitambue. Kuna watu wengine utakuta mwalimu wao amefungiwa lakini bado anashinda. Kama vile Tukuyu, nawatolea mfano wa Tukuyu. Tukuyu inaitwa Koma Kumwanya. Hamjui maana yake sio? Wale Tukuyu kocha wao alikuwa anaitwa Gwivaa. Wanacheza na Yanga wakafikiri. Tukuyu ilikuwa na wachezaji kama 4 5 warefu. Alikuwepo Kalabi Mwisho kule, alikuwepo Makibibi pale, alikuwepo Lumumba pale, alikuwepo Jim Molet. Wote warefu. Sasa wakati Yanga namba 5 Mwalusako, namba 4 Chama. Mwalusako alikuwa mfupi. Wakasema, wakaitana wenyewe kwa nyuma. Wakasema hii mipira ya chini haiwezekani. Mwalimu hajui, tufanyaje? Koma kumwanya. Tukomeni kumwanya maana yake tupige juu kule atakako tanua Mwalusako, tanua Mwalusako ndio tuende tupige juu. Basi wanapiga